Nataka nikuulize swali. Katika timu yenu yote kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kubadilisha sauti yake na kuiga sauti za watu tofauti tofauti?
Hapana, hakuna mtu yoyote ambaye namfahamu mwenye huo uwezo. Lakini nakumbuka siku moja nilipokuwa nyumbani kwa madam, alikuja mama mmoja na kijana, na kulikuwa kuna kesi ambayo inatukabili. Ilihitajika mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha sauti. Nadhani ndio huyo kijana, japo sina uhakika zaidi anapatikana wapi. Kiufupi siwajui, na pia sijui huyo kijana anapatikana wapi. Ila ninachokikumbuka ni kwamba madamu wangu yule mama alikuwa anamuita bosi, lakini pia inavyoonekana yule madam ni askari. Ninachohisi bosi wangu mimi yule alikuwa ni mkubwa wake. Na baada ya hapo sikuweza kuwasikia zaidi maongezi yao. Alinifukuza na nikaamua nielekee chumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Mishi.
Jina zuri. Mishi. Hebu naomba tuongee kama marafiki. Na imani kabisa huyo mama unayemsema hapa ukimwona unamfahamu, na huyo mshikaji aliyekuja naye ukiwaona wote unaweza kuwafahamu. Hebu naomba unielekeze kidogo taswira au muonekano wa huyo mama au huyo mkaka. Tuanze na huyo mama, muonekano wake unafananaje yani?
Ni mwanamke wa rika la kati, ila ni mnene na anapendelea sana kuvaa miwani.
Inaonekana una akili sana.
Nimetaka kufanya kazi na wewe kwa sababu unaonekana una akili sana.
Naitwa Afande Mariam. Wewe unaitwa nani kijana?
Asante sana Mishi kwa msaada wako. Ila nikwambie tu kuanzia sasa upo huru. Isipokuwa tu nitakapohitaji msaada wako kuhusiana na hili jambo, basi naomba unisaidie. Na sitegemee usaliti kutoka kwako. Kwa sababu na imani kabisa hii kazi ulikuwa unaifanya kwa ajili ya kupata riziki tu. Hivyo naomba uwe rafiki kwangu na ni rafiki bora ambaye atanisaidia kwenye hili jambo ili nimalizane na kila kitu na niishi kwa amani.
Asante sana Dekan. Hata mimi nilikuwa sipendi kabisa kufanya hii kazi, lakini kutokana na ugumu wa maisha ilinibidi niingie huko, na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe, na siko tayari tena kurudia makosa.
Sawa Mishi, rafiki yangu, unaweza ukaondoka.
Kweli?
Kweli. Pita ondoka.
Asante.
Kwa huo muda niliokuweka kwenye hii adhabu, naona imekutosha sana. Kwa kukuangalia kabisa naona una njaa.
Kwa hiyo basi nakupa chakula na ukimaliza kula nataka unipeleke ulipowaweka ndugu zangu. Umenielewa wewe malkia usiokuwa na mfalme?
Sawa, nimekuelewa, nitakupeleka walipo.
We niitikie hivyo hivyo na hiyo mimacho yako. Nikupe chakula ule alafu usinipeleke. Awamu hii nitakuzika mzima mzima. Pumbavu.
Hapana, nakupeleka.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitahidi ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, mchawi wema wako kwake bure, mchawi ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Uchawi hauna maana, uchawi.
You left your sweater on my chair, coffee stain, a thread of hair. I still set out your favorite cup.
Karibu pita. Deka, karibu.
Yaani sijaelewa kwa nini uko hapa?
Hapa ni kwa mamangu mkubwa. Dekan, unajua mimi tangia simu yangu ipotee napitia wakati mgumu sana, na ndio maana niko hapa mpaka sasa hivi.
Nimekusikiliza lakini sijakuelewa. Nieleweshe bana nikuelewe.
Dekan, ngoja kwanza nikabadilishe nguo ndo nije tuongee vizuri. Maana mama mkubwa akitoka kazini anikute hivi anaweza akafikiria vibaya. Karibu kae, nakuja.
Sawa.
Vipi, mbona umesimama hapa? Nimesimama hapa kwa sababu hapa ndio nilipohifadhi ndugu zako. Sawa basi, kama umewahifadhi hapa, naomba nitolee ndugu zangu. Sawa, mimi nawatoa, ila baada ya kuwatoa naomba tusifuatiliane. Ndiyo, hatutofuatiliana, ila wewe ndio ulikuwa unanifuatilia mimi. Mimi sijawahi kukufuatilia wewe. Umesikia wewe, malkia usiokuwa na mfalme? Hivi wewe binti mweusi, unadhani mimi unaweza kuniteketeza? Kama ulikuwa ujue, ndio kwanza mchezo umeanza. Mind in game.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule mchawi, wema wako kwake bure, mchawi ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo.
Ah, najikuta mjanja si ndio? Awamu hii nitamuonesha.
Ehe, eke, hebu nieleweshe sasa.
Yaani Deka, nilikuwa namtegemea sana sponsor wangu. Sasa simu yangu imepotea kipindi ambacho nadaiwa kodi. Nimeona nikimbie nije kukaa huku kwa mama mkubwa ili nijihifadhi kwa hizo siku kadhaa. Ili nikipata hiyo hela nimpelekee, kwa sababu sijatoroka na kitu chochote, nitarudi tu pale.
Pole, ila mimi naomba nikushauri jambo kidogo. Kwa muonekano wako na umri wako, nadhani sio vizuri kukaa unamtegemea mwanaume kwa sasa. Walau ungeangalia kibiashara chochote ukakuta unafanya huku unaendelea na masomo yako, kwa sababu kusoma chuo haimaanishi kwamba huwezi kufanya biashara zingine nje ya chuo. Mbona Merimela sasa hivi kafungua kibiashara chake na anafanya kazi huko, anaendelea na shule. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri kwa wewe kukaa unategemea tegemea kuhusu mwanaume. Unaona kama sasa hivi unaanza kuhangaika hangaika, unakimbia kimbia, unakimbizana na wenye nyumba, lakini ungekuwa na biashara yako sasa hivi si ungekuwa ushamalizana na hilo tatizo. Kama ingewezekana, ungeomba hata wazazi wako wakusaidie, wakutumia hata pesa kiasi, ukafungua kibiashara, unaendelea na masomo yako.
Adeka, mimi wazazi wangu walishafariki. Kuanzia utotoni wangu mpaka sasa hivi nimekuwa, ni mama mkubwa amenilea. Na pia kwa sasa nishakuwa, na sio kila kitu lazima nimtegemee mama mkubwa. Na mimi ni mtu mzima sasa hivi, nafanya kitu ambacho mimi najisikia. Na ndio maana niliamua kutafuta sponsor ambaye atanisaidia kwenye maisha yangu. Maana hayo mambo ya biashara mimi sio vitu vyangu.
Pole sana, sikujua kama wazazi wako washafariki, ila basi fanya kitu kimoja hiki, muombe mamako mkubwa pesa akusaidie ukalipe kodi kule.
Alafu pia ikiwezekana, kwa sababu yeye mtu ambaye ameajiriwa serikalini, mwambie akusaidia kiasi chochote cha pesa, uanzishe biashara. Hilo ndo wazo zuri mimi naona bana. Acha kusema kwamba hujui na nini, utajua huko mbele kwa mbele. Biashara hakuna mtu alozaliwa anaijua. Vitu vyote tumezaliwa tumevikuta duniani, tumejifunza hapa hapa, tukawa tunavifanya. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza tu. Ila mimi nimekushauri hivyo ili mradi ije kusaidia hata huko mbeleni, kwa sababu kumtegemea mtu kuna mawili, kuna kuachana na kuna kufa pia yule mtu. Sasa baada ya hapo unaweza ukawa na maisha magumu zaidi ya haya ambayo sasa hivi unayapitia.
Mama mkubwa amesema kama ni kunisaidia nitoke kule nije kukaa hapa, na mimi kwa umri huu mimi siwezi kukaa huku na mama, kwa lazima nijipambanie mwenyewe. Kwanza dakika, tuachane kwanza na hayo mambo. Vipi, mbona uko hapa?
Mimi bana, hapa kilichonileta hapa ni si mdogo wako, si dada yako, anaitwa Chika, ni rafiki yangu. Kuna jambo tuliwahi kuzungumza huko nyuma, akaniambia tumsubiri mama yake akirejea tutazungumza zaidi. Sasa mama akarejea na mimi nikawa na mambo katikati hapa mengi mengi, kwa hiyo sikuweza kuonana nao mpaka akafika muda akaniambia anahitajika kwenda JKT. Kwa hiyo akaniachia tu connection kati yake yeye, kati yangu mimi na mama yake. Hapa katikati nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo sikupata wasaa wa kukutana na huyo mama. Hivyo nimeona leo nimepata time, acha nije nionane na huyo mama nizungumze naye. Sasa na wewe nafika tena unaniambia sijui mama akaenda kazini, sijui nini, itakuwa sasa sina bahati.
Ya, ni kweli ameenda kazini, lakini ndio muda wake huu wa kurudi. Kama utojali tumsubiri.
Naomba nikuulize kitu, Eki. Hivi mama yenu tofauti na kazi ya askari, kuna kazi nyingine yote anayoifanya au kuna biashara nyingine yote anayojihusisha nayo?
Hapana, hana kazi nyingine. Vipi kwani?
Hapana, sio kitu nimeuliza tu. Eki, kuna kitu chochote unanificha?
Hapana. Na kwa nini uniulize hivyo?
Nafikiri nikitumia hii njia nitajua kila kitu.